Naitwa Francis Mapunda, ni kaimu meneja wa Shirika la Viwango Tanzania kwa kanda ya Mashariki. Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tuko hapa maeneo ya Kisarawe kwa ajili ya kazi ya uteketezaji wa bidhaa hafifu na bidhaa duni ambazo hazikizi matakwa ya kiwango kwa mujibu wa sheria namba 2. Hizi ni bidhaa ambazo zimekamatwa katika masoko yaliyopo mkoani Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Ni bidhaa aina za vipodozi, HELEMENT za pikipiki na aina nyingine za bidhaa ikiwemo vyakula vilivyoisha muda wa matumizi ambavyo vilikuwa vinaendelea kuuzwa katika maduka yaliyopo kwenye masoko ya hii mikoa mitatu. Bidhaa hizi tunazoziteketeza zilikuwa na uzito wa takribani tani 20 na thamani zaidi ya shilingi milioni 400. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zimekamatwa na zingine zimekamatwa zilizo kupitia njia za bandarini ambako zilikuwa zinaingizwa bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania, tunawaasa wafanyabiashara kuacha kuuza bidhaa ambazo hazikizi vigezo, hazikizi matakwa ya viwango, kuacha kuuza vipodozi ambavyo vimezuiliwa na kuacha kuuza bidhaa ambazo zimeisha muda wa matumizi, kwa kuwa wakaguzi wetu na wa Shirika la Viwango Tanzania muda wote wapo kazini na tunashirikiana na wananchi na vyombo vingine vya dola katika kuhakikisha bidhaa ambazo zinakuwepo kwenye soko ni zile zinazokidhi vigezo, zinazokidhi matakwa ya sheria.
Ni kiasi gani ya bidhaa ambayo mmeteketeza leo?
Tumeteketeza takribani tani 20 ambazo zina thamani ya zaidi ya milioni 400, shilingi milioni 400 za Kitanzania.
Na mmeanza lini utekelezaji?
Kazi hii ya uteketezaji imeanza siku ya Jumatano tarehe 11. Biashara kwanza kwao hii ni hasara kubwa kiuchumi, kwa maana huu ni mzigo ambao mtu amenunua kwa fedha zake, anaweza kama amechukua mkopo benki, lakini sasa kwa kuwa umeingiza bidhaa ambayo haiko kinyume na sheria, inakamatwa, tunaenda kuiteketeza. Sisi kama shirika lengo letu sio kuteketeza bidhaa, lengo letu ni kupromoti biashara, kukuza biashara, lakini tunataka watu wafanye biashara ambazo ni za halali na za haki. Wafanyabiashara wote wa bidhaa za aina hii tunawaasa waache kuuza bidhaa ambazo ziko kinyume na sheria, bidhaa ambazo hazikizi matakwa ya viwango, bidhaa ambazo hasa vipodozi ambavyo vimezuiliwa, na orodha ya bidhaa hizo iko wazi, imeshatangazwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba wafuate utaratibu wanapoingiza bidhaa, wapite mipaka iliyo rasmi. Wakaguzi wetu walioko mipakani watawaongoza. Nyingi hazipiti katika mipaka rasmi, kwa sababu katika mipaka yote rasmi iliyopo katika nchi hii, Shirika la Viwango limeweka wakaguzi wake ambao wanakagua kila shehena inayoingia nchini. Lakini watu badala kufuata utaratibu au njia iliyo rasmi, wanapita kwenye njia za uchochoro au njia za panya, baadaye wanazikusanya hizo bidhaa na kuzifikisha kwenye soko.
Madhara ya kutumia bidhaa hizi za vipodozi vilivyopigwa marufuku ni pamoja na matatizo kuongezeka kwa saratani, matatizo mengine ya kiafya, pamoja na kuathirika kiuchumi, kwa sababu wanaotumia hivi vipodozi wengi wanajikuta kwamba uwezo wa kuzalisha haupo baada ya kutumia kiasi kikubwa cha pesa kujitibu. Sasa ni hatari zaidi kwa matumizi ya vipodozi vilivyopigwa marufuku au matumizi ya bidhaa za chakula zilizoisha muda wake. Ni hatari kiafya, lakini vile vile ni hatari katika kiuchumi katika taifa. Wito wa serikali kwa ujumla ni kuwaasi wananchi kuwa makini na ununuaji wa bidhaa hizi sokoni, ikiwemo chakula, kuangalia tarehe za kutengenezwa na tarehe ya kuisha muda wake, lakini vile vile na kuangalia katika mitandao yetu na katika majarida mbalimbali bidhaa za vipodozi vilivyopigwa marufuku kwamba si salama kwa matumizi ya binadamu.